Bara la Afrika.
Nani mwenezi, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu, niko poa.
Mbona kama kinyonge umeogopeshwa na kile ambacho kinaendelea kwa
No, haiwezi kuwa kinyonge kwa sababu kati ya vitu ambavyo mimi napenda kwenye mpira wa Tanzania kimoja wapo ndio hiki ambacho kinaenda kuanza leo, kwa sababu nasema napenda, naamini miongoni mwa makombe ambayo yapo kwenye uwezo wetu wa kuweza kuyachukua, ambayo yani competition level yake sio ile ambayo ikatufanya sisi tuogope, ni pamoja na kombe la CHAN.
Ndio.
Kwa hiyo the time is now, kila kitu naona kiko fresh. Kuanzia leo huenda tukaenda kuitoa nuksi ya nchi kwa mara ya kwanza kama Tanzania.
Okay. Kumbe nusu imetokea wapi ndugu yangu?
Obvious hatuna kombe lolote la CAF sisi, yani kombe lolote.
Okay.
Sijui unanielewa?
Okay.
Hatuna kombe, sio CAF Champions League, sio kombe la shirikisho, sio yani kombe lolote.
Lolote. Ndio. Kwenye kafu tunayo kwa ngazi za chini.
Tuna CHAN. Yani huku
Kwa ngazi za chini labda senior team.
nazungumzia senior team huku kwenye football yetu, achana huku kwa akina mama, I'm not sure sana.
Okay. Okay. Kwa kina mama pia hatujachukua ya CAF, lakini kwenye zone mbalimbali tumechukua. Tumebeba hapa CECAFA, tumebeba COSAFA, tumewahi kubeba UNAF kwa maana kule kwingine, ila hapa kwa upande wa Afrika kwa ujumla pia hatujachukua. Lakini pia kitu kizuri ni kwa maana kwa timu za vijana mambo yalikuwa mazuri, michuano ya mashule tunazikomba sana hizi
Huko kwenye macho ya watu wengi hapo ndo panapokuwa na matatizo.
Kwenye macho watu wengi hapa.
Ndio kunakuwa na shida.
Kule si hamfuatilii ndo maana hamjui. Sasa na jambo la nchi ndio hii hapa leo. Ukiachana na mchezo ama ukiachana na ufunguzi wenyewe ambapo Afrika yote iko Dar es Salaam kushuhudia ufunguzi wa michuano mikubwa hii hapa Afrika, lakini pia timu yetu baada ya sherehe za ufunguzi wao watakwenda kucheza mchezo wa ufunguzi Taifa Stars dhidi ya kikosi cha Burkina Faso majira ya saa 2 kamili za usiku. Pengine kwa upande wenu tumeona mkisapoti timu mbalimbali, Simba, Yanga, Azam, japo Azam yako nayo haijawahi kuvuka hatua ya makundi.
Yeah. Obvious.
Kwa michuano hii hapa ama kwa timu hii hapa ya taifa, kwanza hili jambo kwa upande wenu mnalibebaje? Mmehamasika? Maana shirikisho, wizara, taifa, hata jana Dr. Samia nimesikia akiwaambia Tanzania, wanangu bwana, kesho ndio ile siku. Kwa upande wenu mmesikia kile ambacho kinazungumzwa kila siku?
Mimi nikianza kufungua mjadala, au sio?
Ndio.
Kwa upande wangu mimi naamini kwamba yani kuprove uwezo wa ligi yetu, sawa, ndio muda huu umefika.
Ndio.
Unajua, kwa sababu CHAN inahusisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani ya nchi, sawa. Sasa katika nguvu yetu sisi kubwa, yani hii CHAN ni kama vile naenda kupigana, kama ni mtu ambaye unaenda kupigana na mamba afu kwenye maji, yani kule kwenye nguvu zake ndio unakoenda kupambana naye. Kwa hiyo CHAN sisi ukiangalia level ya mpira wetu sasa hivi tunaendelea kujipambanua, tunataka uvuke boda uende mbali, sawa, kama taifa. Ila nguvu yetu kubwa kwanza ipo kwenye ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo inapotokea kombe kama hili la CHAN, maana yake sisi tuna matumaini ya kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi chetu cha national team, bila kujali kwamba hiki kiwe cha CHAN na hiki, yani different yake ni ndogo sana, kwa sababu wachezaji wengi ambao huwa wanaunda timu yetu ya taifa ni wale wale ambao wanatokea kwenye timu ile, yani ile ya wote, lakini na wengi ambao wanatokea kwenye ligi yetu ya ndani.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo na hazina hii ni advantage yetu kubwa, tofauti na mataifa mengine ambayo tunajua wanategemea zaidi nguvu za wachezaji wao kutokea nje ya nchi.
Wa nje.
Japo upinzani tutaupata kwa mataifa kama South Africa, mataifa kama Morocco. Yani hapa lazima kutakuwa na uwezo, kutakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu na wenzetu nao pia ligi zao ni bora. Sawa, kwa hiyo nadhani ni muda ambao na sisi sasa kuendelea kui hype ligi yetu ionekane kuwa ni ligi bora kwa vitendo, sio kwa maneno tena. Sijui umeelewa?
Okay.
Yani maneno yametosha, tumeongea sana kuhusu ligi yetu. Sasa hivi huu ndio muda wa vitendo sasa. Kwa hiyo tui hype ligi yetu sasa kwa vitendo. Tukifanya vizuri kwenye kombe la CHAN, tutaendelea kupigilia muhuri yale maneno yetu kwamba ligi yetu ni bora.
Ni ligi bora. Asa na Mloloma yuko pembeni kule, lakini atakuja shabiki wa Simba. Azam na waacha kidogo. Ila hawa Simba na Yanga wamekuwa wana shida. Kwenye kikosi tasikia wale nini? Timu ikifanya vibaya walikuwepo wale kule wengi. Ikifanya vizuri hao wa kwetu. Sasa hivi kwanza niwaombe hilo jambo mlivue. Ni timu ya taifa inakwenda kushiriki michuano hii na kama dhamira ya taifa ni kwenda kuhakikisha tunapata mafanikio. Nyinyi mashabiki wa Simba na Yanga mnakwendaje kwendaje?
Mimi binafsi ndio maana huwa na Nazungumza sana kuhusu hivi vitu vya hizi timu mbili tatu, Azam, Yanga na Simba.
Ndio.
Hizi ni perception ambazo mara nyingi sana zinaharibu hii timu ya taifa.
Ndio.
Mara nyingi sana na waga nasema sana mara nyingi sana ikizungumza kuhusu jambo la taifa na naongea sana kuhusu hilo jambo.
Ndio. Kisarazo vipi? Okay.
Mambo hayajakaa sawa vizuri.
Ah, unazingua ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo bwana, mimi binafsi huwaga nazungumza sana kwenye jambo la taifa. Hizi perception za timu hizi tatu mpaka hizi timu zingine nini, Simba, Yanga, Azam, kwa sababu hii ndo zimekuwa title contender. Ki mentality huwa zinatuharibu sana na so zinatuharibu tu, zimeshatuathiri kisaikolojia wa Tanzania. Na hii inakuja kutokana na influence za hizi timu, na ili timu ya taifa ijengwe lazima wachezaji wazuri watoke kwenye hizi timu tatu ambazo zina influence sana kwenye ligi.
Ndio.
Sasa kutokana na jambo hilo sasa ule mapokeo ya Watanzania kuhusu jambo la taifa linakuwa ni linaleta contradiction kwamba huyu hajaitwa, huyu kaitwa. Kwa sababu huyu, kwa sababu gani huyu hayupo, kwa sababu gani huyu yupo. Kwa hizi zinaenda kuharibu ile motivation ya timu ya taifa.
Motivation imetoka sana. Zaidi ya mwezi watu wanaendelea kuwahamasisha Watanzania. Mmehamasika?
Mimi binafsi nimehamasika. Mimi binafsi individual nimehamasika.
Na shida inakuja wapi?
Shida inakuja, hawa wengine wamehamasika kama nilivyohamasika mimi, ndio shida inapokuja.
Noki. Noki.
Hakikisha kwamba Watanzania tunapenda sana bure. Umeona? Kwa hapo watu wamekaa nasubiri tu waambie bwana kiingilio bure ndo waende.
Noki.
Mtu kutoa shilingi 10,000 yake kwa ajili ya jambo la taifa anaona kitu kizito sana, lakini timu yake ya kawaida ikiwa inacheza akiambia 30,000 VIPB anakuwa ni mtu wa kwanza na viingilio vinaisha mapema sana. Lakini kwenye jambo la taifa
Noki. Na iko ambacho ulichokisema na mwenyewe nikashangaa mpaka asubuhi nilikuwa natembelea page ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, kwa maana TFF, kwa Tan Football wanaendelea kutangaza viingilio.
ndio
Nikasema mpaka hivi sasa Watanzania hawaja sold out, na bei yenyewe ikiwa ni bei ndogo sana ya kawaida.
ya kawaida, yani ni bei ya kawaida sana. Ndio maana mimi nalalamika sana kwenye hizi timu tatu zimetuharibu sana sisi Watanzania. Watanzania tu
Sio mmeharibikiwa, ni uzalendo hamna.
ndio maana yake sasa, yani nikisema kwamba tumeharibikiwa, uzalendo ni 10%, alafu kwenye timu za kawaida tumezipa 90%, kwamba jambo la taifa tunaona kawaida tu bwana. Sijajua labda kwa sababu gani. Either hawataki kuonekana kwamba wao Watanzania au wana perception gani ambayo ipo nje ya nani ya sababu.
Majiri, unaona tunaenda kutoboa leo katika mechi ya ufunguzi na michuano kiujumla?
Mimi binafsi la kwanza mimi nafikiri ndo sehemu ambayo wachezaji wetu wa ndani wanatakiwa kuonyesha kwamba hata wao wenyewe binafsi wanaweza wakaifanya ligi yetu kuwa bora zaidi kuliko yani bila kuwa na wachezaji wa nje wa kimataifa, sio? Yani hapa ndo sehemu sahihi ya kwenda kuonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa bila kutegemea wachezaji wengine, kwa sababu kitu ambacho kimezoeleka mpaka sasa hivi ni kwamba ligi yetu inabebwa na wachezaji wa nje na sio wachezaji wa ndani.
Okay.
Sasa kama unataka kuonyesha ule ubora wa ligi ambao tumepewa katika rank za CAF kwamba sisi ni nafasi ya 5 nafikiri ya 4 Afrika, sio?
Ndio.
Wachezaji wa ndani sasa hivi kwenye mashindano haya ndio wanatakiwa sasa nafasi yao ya kuonyesha kwamba sisi tunaweza bila hao wengine. Lakini pia ukija kwa ndugu yangu hapa kuhusu activation hizo ambazo zilikuwa zinafanywa na TFF, yani akina Mario Ndimbo, sio? Mimi kuna kitu kimoja nataka niseme. Anatakiwa na yeye ajifunze kupitia hivi vilabu vikubwa viwili. Wasemaji wake wanafanyaje zile promotion zao? Yani namna wanapopita mtaani kwenda kuongea na mashabiki wanafanyaje? Maandalizi yanakuwaje?
Kwani si aliwashirikisha?
Namna kwenda kuwatengeneza. Unawashiriki sawa, sawa. Unawashirikisha, lakini je, kuna lile somo ambalo wao walikuwa wanalifanya? Ulikaa nao chini mkapeana semina hilo kitu? Umeelewa vizuri? Unajua kuwajenga wa mashabiki ili wawe kitu kimoja katika hilo jambo ambalo wanaenda kuliendea inahitaji elimu ya juu, inahitaji elimu sana ya kuwafahamisha, haswa sisi Watanzania. Kama ndugu yangu alivyosema kwamba Watanzania tumebobea kwenye timu zetu hizo mbili. Kiingilio hata kikiwa 200,000, yani mimi niko tayari kutoa kwa ajili ya Yanga.
Bachiri,
Lakini ukiniambia 200,000 kutoa kwa ajili ya timu ya taifa, wachache sana ambao wanaweza kufanya nini? Wakati 10,000 tu sasa hivi unaona bado mzunguko na umeelewa?
lile ni taifa.
No, okay.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Issue hapa ni nini? Ni kitu kimoja tu. Lazima Ndugu yetu, hatusemi kwamba wanakosea TFF. Hatusemi kwamba bodi ya ligi nani TFF wanakosea, hapana. Tunachosema sisi ni kwamba msemaji wa TFF ambaye ni Ndimbo, sio? Anatakiwa na yeye akae na hao watu wawili, Ahmed Ally na Ally Kamwe. Mnafanikiwaje kuujaza uwanja alafu mimi nishindwe kufanya hicho kitu?
Kwani hajakaa nao? Na juzi tu kwenye hamasa nimemwona Ahmed akiwa kwa maana na Ndimbo akiwa na Ahmed Ally.
Wastara,
Ally Kamwe alikuwa kwenye harusi au?
mimi Machini nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tuchukulie tu mfano timu ya taifa ya Ufaransa. Nadhani tuna mitandao ya kijamii.
Ndio.
Hata siku moja sijawahi kuona rais labda msemaji wa PSG na msemaji labda wa Monaco, timu ya taifa ya Ufaransa inaenda kucheza, wako mtaani wanazunguka.
Waanze kuhamasisha.
Sijawahi kukiona hicho kitu.
Hilo jambo ni Watanzania wenyewe, hamna
Yaani tukubali tu kitu
Wastara.
mwamko.
kimoja, basi tukubali kitu kimoja tu, Watanzania tumekuwa addicted na timu zetu za klabu.
Subiri. Umesikia?
Sio addicted, sio usipindishe mambo, sio wazalendo.
Hiyo nacho. Yaani tusipindishe maneno. Patriotism hatuna Watanzania, uzalendo hatuna na hatulipendi taifa letu kwenye nyanja za michezo.
Sio wazalendo.
Hiyo tukubali naturally.
Kwa mkikubali mtaweza kujifunza.
Lakini tukikubali inabidi tujirekebishe kwanza sisi wenyewe, alafu tusimpe mzigo Clifford Mario Ndimbo eti kwamba eti hawatumii hawa wasemaji. Is not true. Mimi hiyo nakataa na naambia tu Watanzania, this time lazima tu change, tubadilike.
Wastara.
Sawa, Tanzania lazima tubadilike. Tutakuja hapo mwenezi, lakini nakumbuka juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila aliweza kuzungumza na kusema kwa maana atatoa mabasi 500 kwa wilaya zote za Dar es Salaam, kila wilaya basi 100 ili wapeleke mashabiki uwanjani. Imagine wanafuata mashabiki wanafuata.
Mimi nakwambia ukweli.
Sasa maswali yamekuwa ni mengi, wanaendaje uwanjani na kuwaje kuwaje? Leo pia nimemuona Sadi Mtambule, mkuu wa wilaya Kinondoni, ametoa tiketi na jezi kwa mashabiki bure kabisa. Tuende tukamsikie pia hapa mkuu wa wilaya ya Temeke, kwa maana Mheshimiwa Sixtus aweze kutujuza kwa upande wa namna kuingia. Yeye ndo mwenyeji pale katika wilaya yake Temeke.
Yeye ndo mwenyeji mmoja wake.
Pengine tuna mashabiki wanaingiaje ingiaje hasa namna ambavyo mambo yalivyo leo katika mechi ya ufunguzi. Huyu hapa mkuu wa wilaya ya Temeke akiweza kuelezea namna ambavyo mashabiki utaratibu wa kuingia uwanjani katika dimba Benjamin Mkapa.
Kama tulivyoelezana, leo ndio siku ile ya mashindano ya CHAN. Tunachukua fursa hii kuwakaribisha wapenzi wa soka wote wa wilaya yetu ya Temeke. Mabasi 100 yako tayari, ni haya hapa. Hapa Mbagala yatakuwepo 50 na kule Buza yatakuwepo 50. Kuanzia saa 5 hii yatawapeleka uwanja wa Taifa. Tukifika uwanja wa Taifa, wote mtakwenda kwenye yale magate. Utaratibu wa kuingia leo, tuna kadi maalum ya kupunch electronic ambaye kipunch mashabiki 5,000 wanaingia kwa wakati mmoja, alafu inakata mashine, tutapunch tena 5,000 wengine wanaingia. Kwa hiyo tuwaombe kuanzia saa 5 hii tuanze kuelekea kule, kwa sababu nafasi ni chache, watu ni wengi. Atakayekuwa wa kwanza kuingia, basi mabasi ni haya hapa, kutakuwa na vijana hapa wanawatangazieni. Mabasi 50, mabasi 50 yatakuwepo hapa Mbagala na mabasi 50 yatakuwa kule Buza. Kuanzia saa 5 hii tuanze kuelekea uwanja wa Taifa. Karibuni sana.
Haya ni mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda akiweza kuelezea utaratibu wa kuingia uwanjani kwa wale ambao watapanda mabasi. Yaani usihangaike ukasema nauli sina, nauli tena, wakati kuna mabasi ya bure.
Na watu waenda, mimi nakwambia.
Tunakwenda katika watu wataenda bwana. Watanzania hawana roho hizo. Tunaenda katika mapumziko mafupi kisha tutarejea hapa ndani ya Kipenga Xtra, show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Tutakwenda kutazama pia masuala ya usajili, kipi ni kipi. Simba leo amesema wanamshusha mzalendo, ni nani huyo? Tunarejea hapa. Usitoke, ni leo salia nasi, tamati ni majira ya saa 7 kamili za mchana.